Yes, bwana, sisi tuko kwenye kipindi cha usajili. Dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa na taarifa zimeendelea kuwa nyingi sana kuhusiana na kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Picha ambayo naitazama hivi sasa ni picha ya nyota wawili wa Simba. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, lakini pia yuko Moses Phiri, wote wakipiga saluti na hii moja kati ya mechi ambayo walikuwa wanacheza wakiwa katika staili ya kushangilia ambayo ni ya saluti. Mara nyingi anapenda kuitumia nyota wa Simba Moses Phiri. Sasa majuzi tu taarifa ilitoka ya kwamba nyota ya Clatous Chota Chama na Nasri Kapama wamesimamishwa kwa muda, lakini ripoti zinaeleza kwamba Simba wapo kwenye mpango wa kuachana na nyota wake kadhaa wa kimataifa, likiwepo jina pia la Clatous Chota Chama, lakini pia jina la Moses Phiri. Saido Ntibazonkiza na Luis Miquissone ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwamba wataachana na kikosi cha Simba. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Watu washaanza kutokwa na mate huko mara baada ya ripoti kueleza kwamba Chama na Moses Phiri huenda wakaachwa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Kwa wananchi wanafikiria kuweza kumpata. Ripoti ambazo nimezipata za ndani kutoka ndani ya chanzo cha kuaminika ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba mshambuliaji Moses Phiri amevunja mkataba ili aondoke ndani ya klabu ya Simba. Phiri ameandika barua ya kuvunja mkataba wake, jambo ambalo linadaiwa kubarikiwa pia na mabosi wa klabu ya Simba. Hivyo muda wote kuanzia sasa huenda wakatangaza kuachana na Moses Phiri, lakini ripoti zinaendelea kuchagiza ya kwamba Clatous Chota Chama naye pia ataondoka kwenye kikosi cha Simba mara baada ya sintofahamu ambayo inaendelea hivi sasa, na Simba watakwenda kumalizana na nyota wake wanne wa kimataifa kwa sababu ya umri wao, lakini pia viwango vyao kwa siku za hivi karibuni. Moses Phiri anataka kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia Clatous Chota Chama inaelezwa kwamba mara baada ya tabia zake za utovu wa nidhamu inaonekana mazingira ya kuondoka pia ni makubwa. Lakini pia Saido Ntibazonkiza umri wake imekuwa ni tatizo, lakini pia imeonekana kama anachagiza sana kwa sehemu kubwa wachezaji wengine pia kuhimiza masuala ya migomo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kiwango cha Jose Luis Miquissone ambaye amekuja kwa awamu ya pili pia kimeleta sintofahamu, jambo ambalo limeleta yote haya. Kwa Simba wana mpango wa kuachana na nyota wake wanne Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza na Jose Luis Miquissone. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Ni wakati sahihi wa kuachana na nyota hawa ama waendelee kuwapa muda wa kuendelea kutumika ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas? Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.